Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mambo yamekuwa mazito, hata kama majaribu yamefika kikomo, wala usiogope. Akamwambia Isaya, usiogope. Akamwambia Yoshua, usiogope. Akamwambia ya kwamba Yoshua akasimama na wana wa Misri, akawaambia, hao Mamisri mnaowaona, hao maadui mnaowaona, hamtaona tena. Atawaondoa ndani ya maisha yenu. Ataingia kwenye anga akabiliane na maisha yako, ataingia kwenye anga akabiliane na wadui wako, na wewe utakuwa utaitwa mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaambiwa, wewe unajifanya wewe ni Masihi, tunataka utuambie kwamba wewe ni mfalme. Lakini Yesu akasema, je, nyinyi mnaniita mimi nani? Watu wakasema ya kwamba sisi hatukujua eti wewe ni mfalme, sisi tunamjua mfalme mmoja. Lakini Yesu akanyamaza kimya. Kumbe kunyamaza kwa Yesu kuna ujumbe nzito inayokuja. Kumbe kunyamaza kwako kuna ujumbe wa Kristo inayekaa ndani yako. Kunyamaza kwako ndiyo kuinuliwa kwako. Kunyamaza kwako ndiyo maadui wanakuogopa, kwa maana ukiwa mtu wa maneno hawatakuogopa. Ukisikia mchawi anakuambia na kuroga leo, huyo si mchawi, kwa maana hajui uchawi. Lakini ukisikia mtu unasikia habari yake kwamba ni mchawi na huwa haongei, huyo mtu mtoroke, kwa maana anaweza maliza maisha yako. Lakini ukipata mtu anakuambia ya kwamba mimi ni mchawi, huyo mtu si mchawi. Leo nimekuletea mfalme juu ya wafalme, nimekuletea huyu simba wa Yuda, nimekuletea huyu mwamba imara. Ataguza maisha yako, atainua maisha yako, atakutoa mavumbini, akuketishe na wafalme katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Piga Yesu Kristo makofi mazuri. Haleluya. Haijalishi ya kwamba nini kilifanyika usiku kwako, haijalishi ya kwamba wiki nini ilifanyika, haijalishi ya kwamba ulipokuja kanisani nini uliona, lakini kuna Yesu aliye juu, kuna Yesu wa Nazareti anasema, panapo wawili watatu watakaounganika kwa neno langu, nami nitakuwa katikati yao. Huyu Yesu yuko mahali hapa na anazungumza, anasema kabla nyinyi mumujue, yeye tayari alikujua. Kwa maana wakati kwenye kitabu cha Yeremia 1 mstari ule wa 4 anasema ya kwamba kabla mamako atunduke mimba, yeye alikuwa anakujua, na kabla uzaliwe tayari alikutakasa. Na leo hii umetakasika kwa damu ya Yesu. Leo hii maisha yako ibadilishe, ujengwe mpya tena kwa jina la Yesu. Yale ambayo yalikuwa yamekwama yafufuke tena, kwa maana amesema ya kwamba kwenye kitabu cha Isaya 45 ya kwamba kila ambacho kilikuwa kimefichwa gizani kitaondolewa, kitainuka na itasimama juu yako. Hizo baraka zilizofichwa kwenye giza kitaingia ndani ya maisha yako. Kama unaamini, yataingia leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niko na testimony. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na testimony. Jana dada mmoja amenitumia ujumbe ya kwamba pastor, nimenunua shamba na gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimenunua shamba na gari, naomba uiombee hizi vitu. Niko na picha hapa nitawaonyesha. Gari na shamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simujui, sijawahi muona, lakini nilimwombea last week, jana amerejesha shuhuda. Haleluya.
Amen.
Ni nini ambacho ni kigumu kwa Yesu? Unapopata roho tu, roho tu, Unapopokea huyu Roho wa Kristo anasababisha jambo la miujiza. Wanaopinga ya kwamba ati watu wanasema ya kwamba sijui pokea nini, pokea nini, wacha nikuambie kitu moja, watu wa Mungu, nataka niwafanye mwelewe zaidi. Mtu ni roho na ufanisi ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kuna watu wanafanya kazi wanapata mshahara mzuri sana, lakini ukiwauliza wako na nini, hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawana chochote, anakula zaidi ya 300,000 lakini hana chochote. Na kuna mtu ambaye anapata mshahara wa 10,000 na ana roho ya kuifanya hiyo 10,000 iwe multiply. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye anapata mshahara mdogo sana na utasikia kwamba anakuambia sina pesa, lakini yule ambaye anapata above 300, above 50 ndio mtu ambaye analia sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Hana roho. Ana uwezo wa kupokea fedha kwa mikono yake, lakini hana roho ya kuvitunza hizo vitu. Leo hii Mungu akupe roho ya kuitunza ulicho nacho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Mungu akupe roho ya kutunza ulicho nacho katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Ninarudia tena, Mungu akupe roho. Hakuna mtu aliyeelewa hii. Mungu akupe roho ya kutunza ulicho nacho katika jina la Yesu. Hata kama ni kidogo, hicho kidogo kiinuke, isabike mara 60, mara 30, mara 100, mara 1,000, mara mamilioni katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani ashaijua ya kwamba mwanamke ana akili sana? Unaweza mpa mwanamke shilingi 200 ya chakula, lakini hatatumia 200. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatatumia, anaweza tumia labda 80 ama ni 100 na aweke hiyo nyingine, na haendi kazi, yuko nyumbani. Na unashangaa anacheza, ako na chama karibu 4 na haendi kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanapata wanawake ambao wanakaa nao, akiishi naye anafanikiwa. Yule mwanamke akitoka kwa maisha yake anafilisika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mwanamke mwingine anaweza kuja kwa nyumba yako uanze kufilisika. Ulikuwa unashika pesa, sasa hii hauoni, kwa sababu madhabahu ya giza iliyo ndani yake ndiyo inayeleta matatizo. Madhabahu ya umasikini ndiyo inayeleta matatizo ndani ya maisha yako. Lakini leo hii Yesu Kristo atoe vitu vilivyofichwa kwenye giza kiletwe kwenye nuru kwa jina la Yesu Kristo. Iliyofichwa mahali pake pasiri iondolewe kwa maisha na ilete kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Yesu anazungumziwa mabaya, anaambiwa ya